Ikitokea kama itapatikana bahati ya mechi hata kusogezwa mbele, wako tayari?
Mimi kwa maneno yangu ya kifootball nawaambia tu washabiki wenzangu, mpira unafundishwa, mpira ni talent za watu. Tusiangalie sisi mashabiki, kazi yetu ni kushangilia. Anapokuwa amekosea mchezaji anaweza akaamka yuko vibaya, lakini naombea tu kwamba hiki kikosi tulicho nacho kiko bora, tutafanya vizuri msimu unaokuja.
Kwa namna ambavyo umetazama ligi ya mabingwa msimu huu, ni maeneo gani yaliyowafelisha na nini kifanyike na uongozi msimu ujao?
Kwanza tulidharau group letu. Tulikuwa tumejipa matokeo ya kusema kwamba kundi letu tutakuwa namba 1, namba 2, lakini tusiangalie wachezaji wengu timu zingine zimejipangeje. Kwa hiyo tusiende na matokeo uwanjani, tusiende kwa kupanga makundi kwa kuangalia kundi hili tutafuzu, kundi hili tunafuzu. Hapana, tuende kwa kucheza mpira, tufundishwe na makocha kama wanavyotufundisha. Siku nyingine tujipange kwa hili. Ndio.
Ikiwa timu za Tanzania ambazo zimeshiriki ligi ya mabingwa msimu huu na kombe la shirikisho, kuna namna kama mtani wenu ndio anaonekana pekee akiwa na nafasi fulani hivi ya kufuzu, kwako unalionaje na pengine unawatakia mema?
Tukutane tarehe 1, tukutane tarehe 1.
Ili la kesho la mtani wako.
Nimesahau kabisa.